Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga, Mwenyekiti wa Chamber of Commerce, Mr. Mbeto kutoka Kamisheni, Mkurugenzi Mkuu wa kampuni Mr. Nasor Saidi, wakurugenzi kutoka taasisi mbalimbali, mabibi na mabwana, wageni wote waalikwa, asalamu alaikum kwa mara nyingine. Kwa majina kama nilivyotambulishwa awali, naitwa Salum Hamed Salum, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni hii. Kwanza ya yote ningependa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo alotujalia afya njema, alotupa uhai, kwa sababu bila yeye sidhani kama tungeweza kukutana hapa. Kwa hivyo tuseme alhamdulillah. Lakini pili, ningependa kukushukuru mgeni rasmi kwa kuitikia wito wetu, kwa sababu tunaamini majukumu ni mengi, lakini umeawacha yote, ukizingatia leo ni Jumapili, na ukakubali kuja kujumuika nasi katika chakula hichi cha jioni. Ama kwa hakika sisi tuseme umetuheshimu sana, umetupa heshima kubwa tukiwa kama vijana wadogo. Nadhani hii imezidi kututia hamasa ya kufikiria kufanya mambo makubwa zaidi ambayo yataleta tija na matokeo chanya katika ujenzi na maendeleo ya taifa letu kwa ujumla. Nisiseme mengi sana kwa sababu lengo la kukutana hapa, najua sasa hivi watu wengi tayari wanajiuliza vipi huko, naona vinanukia, lakini sasa nisipoteze muda sana, nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wageni wote waalikwa, wakurugenzi kutoka taasisi mbalimbali, waandishi wa habari, uongozi mzima wa hoteli ya Golden Tulip Airport Hoteli, kwamba bila nyinyi asifikiri kama haya mambo tunayofanya leo yangefanyika. Sasa nisiwachoshe, ningependa sasa kuchukua nafasi hii kumkaribisha pia mkurugenzi mkuu wa kampuni Mr. Nasor Saidi ili aje aseme machache na ikiwezekana atoe shukurani pamoja na kutukaribishia Mr. Ali Amor. Karibu mkurugenzi.
Na asanteni sana, na nyote mmependeza sana. Shukran. Karibu ndugu Mr. Ali Amor.
Mkurugenzi mkuu pamoja na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Zenji Car Importers and General Traders. Nashukuru kwanza kwa kupata nafasi hii leo adhimu na kupewa kazi moja tu ambayo nimetakiwa nisizungumze zaidi ya hiyo kazi ambayo nimepewa ya kumkaribisha mheshimiwa. Asante, karibu mheshimiwa.
Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru walioandaa tukio hili. Niseme kwamba nimefarijika sana kupata mwaliko huu. Haukuja kwangu mimi moja kwa moja. Najua ilipoandikwa hii barua ya kunialika ilitumwa kwa katibu mkuu wangu. Nikashangaa kidogo kwa sababu kawaida nimezoea kwamba mialiko ya kunitaka mimi nihudhurie katika matukio kawaida huwa inakuja kwangu mimi moja kwa moja. Sasa nilipoiona ile barua kwamba imeenda kwa katibu mkuu, nikasema basi sio shida, tuwajibu kwamba tutashiriki kwenye hili. Na najua dokta amekuwa akinisumbua sana hapa ni confirm kwamba nitakuja au siji. Sijui kwa nini alikuwa anapata wasiwasi kwamba sitokuja. Lakini mimi niseme kwamba nakuwa nafarijika sana kushiriki katika matukio kama haya. Sipati shida kuitikia wito inapokuja katika jambo la kuwaunga mkono wajasiriamali, kwa sababu kimsingi ndio kazi yangu Kubwa nilokuwa nayo kupitia kwenye wizara yangu, ambapo ukiachilia mbali masuala ya uwekezaji, lakini vile vile tunaratibu shughuli za wajasiriamali. Kwa hiyo uwepo wangu hapa ni utekelezaji wa wajibu wangu wa msingi, na nilipokuja kuangalia profile ya wahusika wa hii kampuni, nilipoona ni vijana, ndo nikahamasika zaidi. Inataka ujasiri wa hali ya juu sana kufanya jambo hili mpaka mtu ukaamua kuchukua maamuzi magumu ya kuanzisha biashara. Kwa kweli kutakuwa kuna viunzi vingi ambavyo unakuwa umevipitia mpaka ukafikia maamuzi kama hayo. Kwa hiyo kupitia fursa hii niwapongeze sana mkurugenzi mtendaji, mkurugenzi mkuu, sijui tofauti yake ni nini, lakini naamini nyote mnahusika kwa pamoja na mnafanya kazi kama timu moja, na muwe na moyo huo huo. Mmeonyesha mfano mkubwa mzuri wa kuigwa, na tunaamini kwamba hii itakuwa ni chachu ya kuwahamasisha hata vijana wengine kuona kwamba lolote linawezekana, ili mradi tu kwamba waamue. Na sisi kwa upande wa serikali nitoe tu reassurance kwamba tupo kwa ajili yenu, tunazidi kuboresha mazingira ya uwekezaji, tunazidi kuboresha mifumo yetu kuhakikisha kwamba tunaondoa urasimu, kuhakikisha kwamba tunaweza kutoa huduma kwa ufanisi ule unaotakiwa. Kwa hiyo na mimi nimesema kwamba pia nisichukue muda mrefu, najua wote tuna hamasa ya kwenda kupata chochote pale. Nimalizie tu kwa kuwashukuru organizers. Kwa kweli naamini tukio limefana, venue nzuri, mandhari mazuri, hongereni sana kwa organizers. Na kwa Zenji Car Importers, kwa vile watendaji tumekutana hapa, na mimi vile vile nichukue fursa hii kuwakaribisha ofisini kwangu tuweze kubadilishana mawazo zaidi na kuonyesha mwelekeo gani ambao tunataka kwenda nao, na kama kutakuwa kuna maoni, mapendekezo au ushauri ambao mnahisi tunahitaji kuufahamu kama serikali, basi naamini kupitia kikao chetu hicho itakuwa ni fursa nzuri kufanya hivyo. Kwa hiyo machache, niwashukuru sana, asanteni sana.